Kama tairi iliyokanyaga msumari, lile tumbo likashuka shwa. Sasa ameamka mwanamke anatafuta tumbo, anajikuta yuko slim fit. Nisikie unasema haleluya. Kumbe yule mama alikuwa ni mke wa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo mapepo yote ya uganga yako kwenye tumbo la yule mama. Sasa majirani waliposikia na mama fulani kaokoka, wale walibaki magorofani, kama na mama fulani twende tukaone. Nikawauliza, mmekuja kufanya nini? Maana jana nilisema mtakuja mkacheka. Mahali palipo na mzoga ndipo tai wakusanyikapo. Nataka nisikie moja anasema haleluya. Yule mama akashuhudia, mchungaji, nimepelekwa Bagamoyo, amepelekwa kwa wachawi na waganga, lakini bila shaka anamwambia yule mwanaume, anamwambia mke wake, darling, I love you so much. Hakuna anayekupenda kama Yesu. Yesu peke yake ndiye alikufa msalabani kwa ajili yako. Sema amina. Huyu mama, watu wamekuja majirani zake. Mama aliporudi nyumbani akamkuta mume wake anapanga nyuma ya mlango. Nisikilize vizuri. Anamwambia, wewe hujaokoka, na kama unataka kuishi au unataka tuendelee, uende upewe maiki pale na mhubiri, utangaze hujaokoka, ulikuwa unatania. Mwanamke akasema, Bwana, kukaa na mapepo na majini, kukaa na uchawi, afadhali kama ndoa inavunjika ivunjike. Mama akatoka Mbezi akaenda zake Kawe. Mpigie Bwana Yesu makofi mengi sana jamani, haleluya. Kwa uweza wa Bwana, wewe uliyeokoka, hakuna nguvu ya kukuzuia isipokuwa wewe mwenyewe. Nami kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa uweza wa Bwana, roho zote za kukuzuia zishindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikie Mtanzania anayesema haleluya. Uweza wa Bwana uko mahali hapa, haleluya. Nilikuwa nahubiri kule kwa mama na Mwenje kule Tukuyu, kijiji kimoja kinaitwa Isuba. Wakati tunahubiri kule Isuba, kwenye kile kijiji watu walikuwa wanafuga ng'ombe, lakini mwenye maziwa ni mmoja tu, mmoja tu. Yaani wengine wanafuga ng'ombe, alafu kuna mchawi mmoja, yeye ndio mwenye maziwa, ananyonya ng'ombe za watu usiku. Sasa usiku wakati tunaomba, Roho Mtakatifu aliniongoza kwenda kuomba kwenye mti mkubwa, maana tulifikia kwenye shule ya msingi tukafunga mataa pale, tukatengeneza mji wetu. Usiku saa 8 tunaomba, Roho Mtakatifu akaniambia nenda kaweke mkono kwenye ule mti. Nikaenda Bwana kwenye ule mti nikaweka mkono. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona white snake. Nilikuwa sijawahi kuona nyoka mweupe. Yaani niliposema kwa jina la Yesu, likatoka joka shwa. Na mimi kwa kweli nikastuka, lakini baadaye nikatuliza boli kwa jina la Yesu aliye hai, kwa sababu nilikuwa sikujiandaa nini kitatokea kwenye ule mti. Kweli nikatoka nikaruka kidogo kama hatua mbili, lakini baadaye nikajua ndo wale wale. Nikakemea kwa jina la Yesu, lile joka linajibiringisha, nikakemea kwa jina la Yesu. Tukaendelea na maombi. Tulipomaliza namwambia mchungaji, mchungaji akasema nyoka ndio uchawi, ndio alama ya wachawi wa ile eneo. Mama na Mwenje atubagile pale Isuba chini ya mtengano kule. Nisikia unasema haleluya. Sasa nikawaambia wahudumu, wahudumu kaeni sawa sawa, maana Bwana ametamalaki hapa katika jina la Yesu aliye hai. Nimekuja kuhubiri siku hiyo, Roho Mtakatifu akabadilisha ujumbe dakika chache kabla sijasimama. Ukaja ujumbe wa Simoni mchawi. Nisikie unasema haleluya. I say, hii sitasahau hata nitakapokuwa babu. Uweza wa Bwana ukiwepo, hakuna lisilowezekana. Haleluya. Bwana, nimehubiri pale, alafu nikaona mtu ana vibrate, baba mmoja ana vibrate, kushoto hawezi kwenda, kulia hawezi kwenda, mbele hawezi kwenda, nyuma hawezi kwenda, na watu kama wanamchungulia kwa mbali. Nashukuru Mungu, wahudumu mnatusaidia kazi, wahudumu na wenyewe wakaanza remote pale, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Baadaye niliona kama mtu anatembea hewani, alafu maneno aliyosema ya mwisho asema, huyu jamaa pumbavu kabisa, yeye anahubiri habari za wachawi wachawi tu. Akaondoka akiwa anatembea kama angani.
Maziwa kwa watu wa Isuba, nikawaambia aliyeroga mifugo yenu, aliyeroga ng'ombe wenu ameshindwa kwa jina la Yesu. Na asubuhi mkakamue ng'ombe wenu. Acha watu wapate maziwa Bwana, acha mkutano ujae. Kwa nini? Kwa uweza wa Bwana wa mabwana aliye hai. Mpe Yesu makofi na shangwe na nderemo. Kwa uweza wa Bwana hakuna lisilowezekana. Najua umeonewa, najua umeteswa, lakini jioni ya leo kwa uwezo wa Bwana, Bwana yupo hapa, ana uwezo wa kusamehe dhambi zako. Bwana yuko hapa, anayo mamlaka ya kuponya magonjwa yako na mateso yako, na watu wote waseme amen. Nilikuwa nahubiri Morogoro. Wakati nahubiri Morogoro pale palikuwa na kituo cha watoto ambao wanahitaji msaada maalum. Yule mwalimu mkuu wa kile kituo aliposikia baruti zilizokuwepo, akamchukua mtoto mmoja ambaye alikuwa hawezi kutembea, akaletwa kwenye mkutano. Nisikilize vizuri, nataka niombe na wewe. Amemleta kwenye mkutano ule mtoto. Yule mtoto ana magongo, ni mtoto mfupi ana magongo. Nashukuru Mungu vijana wangu wanakuwepo kila mkutano nao kuwepo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Palikuwepo na uweza wa Bwana usiokuwa wa kawaida. Kati ya watu walioombewa pale ni pamoja na yule mtoto. Yule mtoto akadondoka pale, alafu nikaambia watu wamlete mbele. Walipomleta mbele kama tunavyofanya hapa, nikaanza kumwombea, nikaanza kukemea yale mapepo, nikaanza kukemea na nikaamuru huyo mtoto aanze kutembea. Alafu yule mtoto akakauka, hapigi hata kope. Nikasikia sauti inaniambia, umeishaua mtoto wa watu, sasa tutaona. Nikajua ehe, yule yule ibilisi. Nakwambia tukaendelea kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa uwezo wa Bwana, kwa uwezo wa Bwana, simama uende. Yule mtoto akaanza kupiga kope. Baadaye tukamnyanyua. Tulipomnyanyua yule mtoto mbele ya kadamnasi, kwa uwezo wa Bwana, kale katoto kakaanza kukimbia madhabahuni, kakaanza kukimbia madhabahuni, kakaanza kukimbia madhabahuni. Na ashukuriwe Bwana na atukuzwe Bwana. Watu wote wakasema namna hii hatujapata kuona. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai, jioni ya leo hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Natangaza uponyaji jioni ya leo, natangaza pepo kuondoka jioni ya leo, natangaza laana kuondoka, natangaza mikosi kuondoka, natangaza roho ya dhambi na nguvu ya dhambi kushindwa kwa uwezo wa Bwana, maana Yesu yuko hapa. Uwezo wa Bwana upo hapa. Simama juu ya miguu yako, nataka nimwite Bwana jioni ya leo.